Asante sana kwa kuichagua Habari Kwanza na kutupa jukumu la kukujuza habari mbalimbali kwa wakati. Ila asante zaidi kama umesubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata habari mbalimbali za kimataifa na michezo. Ila kama haujafanya hivyo, na kusihi uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali kwa wakati. Baada ya ushindi wa Simba siku ya jana dhidi ya klabu ya Dodoma Jiji, ushindi wa mabao 2-0, mabao yaliyofungwa na Clatous Chota Chama kwa njia ya mkwaju wa penalty na bao jingine la Simba likifungwa na The Terminator Medie Kagere. Mchezo unaofuata wa Simba utakuwa dhidi ya klabu ya RS Berkane, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba akiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo huo dhidi ya RS Berkane huko Morocco baada ya kutundikwa bao 2-0 na klabu hiyo ya RS Berkane. Kuelekea katika mchezo huo ambao Simba watamenyana na RS Berkane siku ya tarehe 13, Ahmed Ally ameongea maneno yafuatayo kwa mashabiki wa Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Ahmed Ally, ameposti picha ya mashabiki wa Simba wakiwa wanaishangilia timu hiyo katika dimba la Benjamin Mkapa, kisha chini akaweka caption iliyosema: mashabiki wa Simba, ninyi ni wa thamani sana na hakuna Simba bila ninyi. Asanteni kwa kuja kwenye mechi dhidi ya Biashara na Dodoma Jiji. Hakika mnastahili pongezi na heshima. Sasa tunaingia rasmi wiki ya kimataifa, mashindano yenye kutofautisha sisi na wao na mashindano yaliyowashinda wengine. March 13 saa 10 kamili jioni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, tuna jambo letu dhidi ya RS Berkane. Chonde chonde wana Simba. Hii ni siku muhimu kuliko siku zote. Ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kuja uwanjani. Tunatakiwa kuwatisha wapinzani kuanzia jukwani, kisha mashujaa wetu watamaliza kazi kwenye pitch. Inshallah tunaenda kuiona njia ya robo finali. Karibu sana Benjamin Mkapa, tuwashuhudie RS Berkane wakivuta pumzi ya moto. Kisha kamaliza kwa kusema hii ni wiki ya wakubwa, akaweka ne emoji za moto. Tukumbuke klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inashika nafasi ya pili kwenye kundi lao linaloongozwa na klabu ya RS Berkane. Simba wanashika nafasi hiyo ya pili wakiwa na pointi 4 tu, huku RS Berkane wakiwa na pointi 6 baada ya kushinda katika mechi mbili, mechi moja ikiwa ni dhidi ya Simba kwa mabao 2-0 huko Morocco. Na ili Simba wapate credit ya kuelekea katika hatua ya robo finali ya kombe hilo ama michuano ya CAF Confederation Cup, basi itambidi Simba amalize katika nafasi ya pili ama nafasi ya kwanza, ambapo ili Simba apate pointi za kushika nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili itakuwa ni muhimu sana kama yeye ataushinda mchezo dhidi ya RS Berkane ambao utapigwa siku ya Machi 13 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni. Asante sana kwa kusalia Habari Kwanza. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.